الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا Muhammad رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, bittibai ma amarahu, kufuata yale ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu huyo, wajtinabi ma naha anhu, na kujiepusha na yale ambayo amekataza. Katika darsa ya leo kwenye sura Ash-Shams tutaanza kisa cha viumbe wa Mwenyezi Mungu waliotakabbar katika ulimwengu huu, halafu akayafanya ya kuyafanya, waliopo na watakaosoma Qur'ani wapate mawaidha kupitia viumbe ambao walimkera Mwenyezi Mungu, halafu akafanyaje kwao. Kisa cha Thamud ambao hao ni watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Saleh. Kabla ya kuingia kwenye sura hiyo, Mwenyezi Mungu amewataja watu hao katika sura Al-Qamar. Akasemaje? Akasema watu hawa kadhabat Thamudu bin-nudhur. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Mwenyezi Mungu anasema kadhabat Thamudu bin-nudhur. Thamud wao walikanusha mitume wao, walikanusha maonyo waliopelekewa na Mola wao. Viumbe wa Mwenyezi Mungu mitume wanataka viumbe hawa watoe katika jangwa la moto, wao wanakanusha. Kadhabat Thamudu bin-nudhur, watu wa Nabii Saleh walikanusha mitume yao waliopelekewa. Na katika maneno waliyosema wao, faqalu abasharan minna, wakasema hivi kiumbe miongoni mwetu sisi, wahidan, peke yake, nattabi'uhu, sisi ndo tuache kazi tumfuate yeye, mawazo yake, fikra zake. Hilo jambo kwa hakika haliwezekaniki.
Inna idhan la fi dalalin wa su'ur, tutakapofanya hivyo kwamba sote atuteke akili zetu, yeye awe ndio kiongozi, atuumbishe sisi akili zetu azipeleke anakotaka yeye. Inna idhan la fi dalalin, sisi basi tutakuwa ni wazembe, tutakuwa kwenye upotevu basi. Wa su'ur, na sisi kwa namna hiyo basi tutakuwa ni wazimu. Akili zetu sio barabara kumfuata mtu mmoja sote kabisa tukampigia magoti yeye. Hilo jambo kwa hakika si jambo ambalo haliwezekaniki. Tutakuwa kabisa ni wenda wazimu. Aulqiya dhikru alayhi min bainina, inakuwaje kwake yeye ndo apewe wahai peke yake kati yetu sisi? Ahusishwe yeye ndo nani? Watu wenye mali zao hufikiri kule kupewa mali kwao ndo wamepewa kheri. Sasa hawa walikuwa na vyao ndo wakaleta jeuri hizo. Sisi watu wenye mali zetu tumfuate mtu maskini kama huyu? Aulqiya dhikru alayhi min bainina, hivi ndo kweli apewe ukumbusho yeye, ateremshiwe wahai yeye peke yake, ahusishwe nao kati yetu sisi wakati tupo sisi? Walitamka hayo wengine katika sura Al-Baqara, wakamwambia mtume wao yeye ndo apewe ufalme hali ya kuwa sisi tupo, wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, na sisi tunastahiki zaidi kupewa ufalme na kupewa utume sisi kuliko yeye. Walam yu'ta sa'atan min almali, itakuwaje sisi mtu atuongoze hali ya kuwa hakupewa wasaa wa mali, angalau watu wakana babaisha kwa mali zao. Na watu wa Thamud wakasema abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur aulqiya dhikru alayhi min bainina, apewe utajo, apewe ukumbusho, apewe maneno ya Mwenyezi Mungu pekee, apate nafasi yeye ya kutuweka kitako, atusimulie hili na hili katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hilo jambo haliwezekaniki kabisa. Bal lakini huwa kadhabun ashir, yeye ni muongo, atakasifa tu kwa viumbe awateke akili zao. Mutajabbir mbele ya viumbe wenziwe, anataka sauti yake iwe ndo ya juu, anataka sauti yake iwe ndo ina power, inasikilikana na kila mtu. Ashir, huyo ni mutajabbir mbele ya wenziwe. Mwenyezi Mungu akaambia sayalamuna, watakuja kujua muda si mrefu, ghadan, kesho tu watakuja kujua manil kadhabul ashir, nani aliyemuongo, halafu nani ambaye anataka kufanya kiburi kwa wenziwe. Watakuja kujua kesho. Inna mursilu naqati, katika balaa takalowapelekea sisi na katika mtihani takaopelekea, tunawapelekea ngamia na tamtoa kwenye jabali tuwapelekee wao. Fitnatan lahum, huo ni mtihani kwao. Fartaqibhum, mtume wa Mwenyezi Mungu Saleh, waangalie yale ambayo wao wanayafanya. Wastabir, navumilia kwa atakaoyasema na atakaoyafanya. Sisi tuna jambo letu tumelitega, tamtoa ngamia sisi kwenye jabali. Wanabiuhum, na kuanzia sasa wape habari anna almaa, ya kwamba maji kismatun bainahum, sasa kuanzia leo maji yanagawiwa, hakuna ruhusa siku ya kunywa ngamia maji hayo, na yeye binadamu akatoka mguu mosi mguu pili akamfuata akenda kunywa maji hayo, haiwezekani. Ngamia huyo atakuwa na siku yake ya kunywa maji, na binadamu na wao watakuwa na zamu yao, siku yao mbali ya kunywa maji. Siku ya ngamia hakuna ruhusa kiumbe binadamu kwenda kunywa maji hayo, na siku ya kunywa binadamu, ngamia hatoinua mguu wake akenda akanywa maji hayo kabisa. Hilo jambo wape habari. Kullu shirbin muhtadar, kila kundi limepangiwa katika ngamia na binadamu wamepangiwa siku yao maalum kwenda kunywa maji hao. Wape habari kuanzia leo, waone mtihani huo. Na thubutu mtu kwenda kunywa maji ambayo ni siku ya kunywa ngamia, atakiona cha mtema kuni. Fanadau, Walipoliona hilo ni kero kwao, kwamba sisi tuwe na zamu ya maji. Unajua binadamu na maji, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin, kila kitu Mwenyezi Mungu amekijalia kuwa kinategemea maji. Si sisimizi, si binadamu, si mti, si nani, si chochote kile, kila kitu basi lazima kinategemea maji. Basi unamjua binadamu na maji. Walipoliona kwamba hilo ni kero, kwamba siku hii kutakuwa na zamu ya kila fulani na siku fulani kutakuwa na zamu ya mtaa fulani, ama hilo kwa hakika ni kero kubwa mno. Kwa hakika ni kero kubwa mno, kwa sababu pengine ni siku ya zamu ya kwenu nyinyi, uwe mpata nafasi, umepata kazi, halafu maji yatoke hunayo ndani. Halafu siku ambayo upo mtaani ni zamu ya kijiji fulani. Ona binadamu anavyopaparika, anavyohangaika, anavyoteseka. Sasa wao walipoliona kero kubwa, Thamud wa Nabii Saleh, nadau sahibahum, walimtafuta mshenzi, mpuuzi, mgonjwa wa akili, asomuheshimu Mola wake. Fanadau sahibahum, wakamtafuta muovu wao. Fataata faaqar, akatafuta upanga ulipo na akamtoboa ngamia wa Mwenyezi Mungu, wakamla. Fakaifa kana adhabi wa nudhur. Sasa tunakusimulia habari hizi enyi watu wa Makka, na yule ambaye atasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, angalia na pima ukubwa wa Mwenyezi Mungu jinsi gani alivyoadhibu watu hao. Inna arsalna alaihim sayhata, sisi tuliwapelekea wao kelele, mgurumo mmoja tu. Fakanu kahashimil muhtadhir, wakawa ni kama mabua au makapi. Yani mtama unapokauka pale au uwele. Kipindi hicho cha nyuma wazee wetu walikuwa wanapanda uwele, wanapanda mtama. Basi unapokauka yanabakia mabua matupu, tadhruhu riyah, yanapeperusha na upepo, yani yanakuwa hana maana. Kwa hiyo binadamu walifanywa hivyo wakawa kama mabua. Wale ambao wanataka kufunga funga wafunge, wende wakatengeneze vitu ambavyo wao wanatengeneza, achukue. Binadamu amekuwa hivyo. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, kwa hakika tumeifanya nyepesi sana hii Qur'ani kwa ajili ya ukumbusho, kuwakumbusha binadamu na majini. Tumeiwepesisha kabisa Qur'ani iwe ni tadhkiratan lahum, ni ukumbusho kwao. Fahal min muddakir, je, yupo ye mwenye kukumbuka na habari hizi ambazo waliopita walifanywa namna hiyo? Hakukosekana binadamu yoyote kwa wakati huo akaingia mbaroni, bal Mwenyezi Mungu alimwadhibu wakati huo, halafu akaleta watu wengine. Hao ndio watu wa Thamud. Sasa tunaingia katika sura yetu, sura Ash-Shams. Kadhabat Thamud. Sasa Thamud wao walikanusha bitaghwaha, kwa sababu ya kuchupa kwao mipaka, kwa sababu ya uovu wao Mwenyezi Mungu akawazidishia uovu, wakafanya jeuri, wakamtoboa ngamia Mwenyezi Mungu. Idh mbaatha ashqaha, wakati walipomsimamisha muovu wao, walipompeleka muovu wao kwamba ende akamtoboe ngamia yule ambaye ametolewa kwenye jabali na Mwenyezi Mungu kuwa fitnatan lahum, ni mtihani kwao, wakafeli. Faqala lahum rasulullahi, mjumbe Mwenyezi Mungu akawaambia, naqatallahi, muacheni ngamia Mwenyezi Mungu, wasuqiyaha, na kinywaji chake kiwacheni, siku ambayo yeye anaenda kunywa msimfuatilie, msimuingilie ndani katika mambo yake, mwacheni. Kwa kutaka usalama wenu, basi mwache ngamia ende akanywe maji. Fakadhabuhu, mtume huyo alimkanusha katakata, haiwezekani, sisi tuna kiu halafu tunataka kupikia maji, halafu yeye aende akanywe maji yote, haiwezekani jambo hilo. Faaqaruha, wakamtoboa, wakamchinja ngamia.
Fadamdama alaihim, ndipo Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Fadamdama alaihim rabbuhum, ndipo Mwenyezi Mungu Mola wao akaangamiza, bidhambihim, kwa kupitia makosa yao hayo. Fasawaha, na akafutilia mbali katika ulimwengu, akawatoa kabisa. Wala yakhafu, na Mwenyezi Mungu wakati anayefanya maamuzi hayo haogopi kabisa ukubaha, kwamba mwisho wake yatatokea nini. Mwisho wake labda kutakuwa na bajeti ya kuweza kumlaumu yeye, kwa nini akafanya hivyo. La yakhafu uqbaha, haogopi kabisa Mwenyezi Mungu mwisho wake itakuwaje. Almaana alijmali, maana kiujumla, yadhkuru subhanahu wa ta'ala, anataja Mwenyezi Mungu aliyetukuka kisa cha Thamuda, kisa cha Thamud, wa hum qaumu Salihin, nao ni wafuasi wa Mtume Saleh. Anataja Mwenyezi Mungu mambo hayo na anataja kisa hicho liakhdhi al-ibrati minha, kwa ajili ya kuchukua mazingatio kwamba wenzetu walifanywa hivyo. Wanaosoma Qur'ani wakipita sehemu kama hizi, wakipita mahala kama humu, na wao wavute hisia, na wao wapate mawaidha kupitia wenza wao jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyofanya. Waliyartadia, na apate kuonyeka, man kadhaba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye atamkanusha mtume Mwenyezi Mungu rehema za Allah zimwendee na amani pia, kupitia maneno yake na kupitia vitendo vyake. Ukikanusha unakanusha kwa vitendo, na ukikanusha unakanusha kwa maneno vile vile, na vitendo ndio vinakanusha zaidi, ni fasaha zaidi. Min Quraish, katika Makureshi, anataja mambo haya kwa Makureshi, an takdhibihi, kutokana na kule kumpinga kwao mtume. Khashiyatan, anataja haya kwa ajili ya kutisha na kushtua na kuogopesha, an yusibahu, kuwafika jambo hilo, ma asaba min qablihi, man qablahu, kuwafika jambo ambalo limewafika waliopita kabla yao, min al-umami al-mukadhiba, katika mataifa ambayo yalikanusha mitume yao. Fa akhbara subhanahu, akataja Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anna Thamuda, ya kwamba watu wa Nabii Saleh, bisababi tughyaniha, kwa sababu ya kuchupa kwao mipaka, kadhabat Rasulullahi Salihan, walimkataa wakamkanusha mtume wa Mwenyezi Mungu aitwaye Saleh. Fima akhbarahum bihi, walimkanusha kwa yale ambayo amewapa habari, amewasimulia, amewaambia kwayo, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, hina qama ashqa Thamuda, wakati aliposimama muovu wa kabila la Thamud, liaqri naqa, kwa ajili ya kumtoboa ngamia, allati jaalaha Allahu lahum aya, ngamia ambaye Mwenyezi Mungu amemjaalia na kumfanya ngamia huyo ni kama miujiza kwao, ni kama dalili kwao, wapate kupata maonyo, wasiweze kumtoboa hivi hivi kabisa. Wao hakika amemjaalia ngamia huyo Mwenyezi Mungu kwao ni kama aya, ni mazingatio. Fanahahum Rasulullahi Salihun, akawakataza mjumbe Mwenyezi Mungu aitwaye Saleh an aqriha, wasija kamuua ngamia yule, qailan, hali ya kuambia ihdharu, tahadharini, kwa sababu anajua eti yeye anapeleka wahai, yeye anapewa siri, wao hawajui. Ihdharu, tahadharini sana. Ihdharu aqra naqati, tahadharini na jambo la kumuua ngamia. Wadharu lmaa, na acheni maji, fil yaumi alladhi, katika siku ambayo tashrabu minhu, anakunywa ngamia huyo kwenye maji hayo, yaacheni kabisa. La tataaradu lahu, musimuingilie kati mukamsumbua mukamtesa. Wala ta'tadu Alaiha, wala msimchupie mpaka, fi suqiyaha, katika kinywaji chake, mkenda mkamfanyia fujo pale, mkamfanyia maudhi. Hapana, msifanye hivyo. Fakadhabu salihan, wao wakampinga Nabii Saleh, fima jaahum, kwa lile ambalo amewajilia, wa fima andharahum bihi, na kwa lile ambalo Nabii Saleh aliwaonya na kuwakataza, min aladhabi, kutokana na adhabu, wao wakapinga jambo hilo. Watajarrau ala aqri naqati, na wakafanya ujasiri juu ya kumtoboa ngamia. Kwani itakuwaje? Mambo gani haya? Faahlakahumullahu, Mwenyezi Mungu akaangamiza hilaka istisali, uangamizwa moja kwa moja kabisa. Falam yaflut minhum ahadun, hakukosekana katika adhabu hiyo yoyote kabisa. Liannahum, kwa sababu wao, ajma'u ala qatl naqati, walikusanyika pamoja fikira zao, mawazo yao na msimamo wao. Hata kama walimchongeza mtu, nenda bana, ingia bana, hakuna lolote, basi Mwenyezi Mungu akawaangamiza wote katika adhabu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni adhabu, ogopeni abala, ogopeni mtihani ambao hautowafika. Balaa la Mwenyezi Mungu anapolileta haliwafiki waliofanya dhulma, waliofanya makosa peke yao, bal aliyekuwa mwema, aliyekuwemo na asokuwemo, wanachanganywa katika adhabu hiyo. Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ndo anawatofautisha katika adhabu hiyo. Mwema anamweka sehemu yake na yule muovu anamrejeshea adhabu tena. Bas ajma'u ala qatli naqati, wao walikusanyika juu ya mawazo yao kumuua ngamia, wa takdhibi rasuli, na kumpinga mtume. Fasawa Allahu bainahum, Mwenyezi Mungu akafanya sawasawa kati yao, fil adhabi wadamdamati, katika kutesa na kuangamiza, aliwachanganya wote. Watadmir, na katika kuwavuruga binadamu huwezi ukamtamani tena. Watadhifi adhabi, na kuziongeza adhabu, wa itbaqihi alaihim, na kuziambatisha pamoja adhabu hizo kwao. Aliwachanganya wote. Faala bihim subhanahu, alifanya Mwenyezi Mungu aliotukuka kwao, kulla dhalika, yote hayo, walam yakhif fihi tabaata min ahadin, wala hakuogopa Mwenyezi Mungu minong'ono, hakuogopa Mwenyezi Mungu madhara kwa yoyote yule, kutatokea nini? Fahuwa alhakimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye hikma, anaweka mambo pahala pake. Fi sanaihi, ana hikma kubwa katika utengenezaji wake. Anapompeleka mtu pahala awaonye watu, basi kwa hakika ndani yake kuna hikma kubwa mno. Anapompeleka Mwenyezi Mungu mtume pahala akawaonye watu, akamchagua katika ukoo ambao ulikuwa hauingii katika macho ya kibinadamu, ukoo ambao hauna sura, ukoo ambao hautambulikani, ukoo ambao hauna mali, basi Mwenyezi Mungu anamtoa mtu huyo katika familia hiyo kwa hikma zake zilizokuwa kubwa mno. Yeye hamjui viumba Mwenyezi Mungu hawajui kabisa. Amefanya hayo kwa sababu Alhakimu ni mwenye hekima kubwa mno. Kwa nini akafanya vile? Fi sanaihi, katika utengenezaji wake. La yusalu, haulizwi, hajadiliwi Mwenyezi Mungu amma yafalu, kwa yale ambayo anayafanya subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ametakasika na aibu, halafu amekuwa juu, anazo power za kufanya hivyo. Faida zinazopatikana katika aya hizo, kuna faida gani? Faida ya kwanza, atahdhiru, ni tahadhari, maonyo, min takdhibi rusul, ya kuweza kuwapinga mitume yale ambayo waliokuja nayo kivitendo na kimaneno. Anatahadharisha Muislamu kufanya hivyo. Fa inna al-kufra bi ni'ami llahi, kwa sababu Kukufuru neema za Mwenyezi Mungu, na katika neema kubwa ni pale ulipojaaliwa wewe kuwa na Muislamu unatamka la ilaha illa Allah. Ama hapa kwa hakika umepewa neema kubwa mno. Na katika neema kubwa ni pale Mwenyezi Mungu alipokutoa nyumbani kwako ukaja ukakaa kitako darasani ukasikiliza Mwenyezi Mungu anakwambia nini. Ama hapa imekamilika neema ya Mwenyezi Mungu kwako. Basi kupinga na kukataa neema za Mwenyezi Mungu, ukiukataa neema ya Uislamu, ama kwa hakika umekwisha kula hasara. Sababun litajili aladhabi, kukataa neema ni sababu ya kuharakisha adhabu za Mwenyezi Mungu fi dunya, hapa duniani. Faida ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotukuka, qahirun, yeye ni muweza, ni mbabe hasa, anazo nguvu za kuweza kufanya hivyo, anazo nguvu za kuweza kuwamiliki viumbe wote wanakuwateza nguvu, atakalo ndilo linakuwa. La yaghlibu, la yughlabu, hashindwi kabisa, wala yamtani'u min adhabihi, wala hamzuii katika kuadhibu kwake ahadun, yoyote yule. Faala almar'i, basi ni ujuu yake mtu, baada dhalika, baada ya kuzisoma aya mbili tatu hizi, an yutia rusulallahi, kuwatii mijumbe wa Mwenyezi Mungu, fima jau bihi, kwa yale waliokuja nao. Mwangalie mtume amekuja na nini katika ibada yako ya swala, unamtizama, aha, mtume amekuja na jambo la kupanga safu, unakaa namna hii. Na katika kutoa salamu unamsubiri imam mpaka amalize kwanza, na kama umechelewa unamsubiri imam amalize salamu zote, halafu ndo unainuka. Mtume amekuja na hayo, unamwangalia mtume amekufundisha nini katika kivazi, katika kula, katika kulala, katika kuoa, amekufahamisha nini? Fala almar'i, ni juu yake mtu baada dhalika, baada ya kuyapata haya maneno Mwenyezi Mungu, an yutia rusulallahi, awatii mijumbe wa Mwenyezi Mungu, fima jau bihi, kwa yale waliokuja nayo, wa an yamtathila, na atekeleze awamira rabbihi, amri za Mola wake aliyemlezi wake, malengo makubwa juu ya kuwafata mitume hao, malengo makubwa juu ya kuwatii mitume hao, malengo makuu ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, liyanjua min adhabihi, ili apate kuokoka mtu na adhabu za Mwenyezi Mungu. Tunaingia katika sura nyingine, sura Al-Laili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal-laili idha yaghshaha, Mwenyezi Mungu anasema ninaapa mimi na usiku linapofunika giza lake mambo yaliyoko mbinguni na ardhini, kunakuwa hakuonekaniki. Giza la usiku linafunika kila kitu kilichoko katika ulimwengu huu na ardhini pia. Basi Mwenyezi Mungu giza hilo ameliapia. Wanahari, na pia Mwenyezi Mungu amewapia mchana, idha tajalla, wakati unapodhihiri mchana huo, kila mmoja akenda na pirika zake, Mwenyezi Mungu ameuapia. Wama khalaqa dhakara, na ameyapia yule ambaye amemwapia yule ambaye khalaqa dhakara, ameumba mume, wal untha, na akaumba mke vile vile. Hapa amejiapia yeye mwenyewe. Na jawabu ya viapo hivyo vitatu, inna sa'yakum, hakika binadamu juhudi zenu, la shatta, Kufanya kwenu ibada kwa hakika kuko mbalimbali. Wengine wana nguvu zaidi ya ibada kutokana na imani zao, na wengine wako kati na kati, na wengine wako chini kabisa, na wengine hawana kabisa, hawatamani kabisa jambo la ibada. Inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu za kufanya ibada kwa hakika ziko tofauti. Fa amma man ata, ama yule ambaye ametoa, wattaqa, na khalafu akamcha Mwenyezi Mungu kwa kina, wasaddaqa bilhusna, na akaithibitisha kuiamini siku ya malipo kwamba ipo. Na unapohakikisha kwamba siku ya malipo ipo, kwamba wewe kuna siku utalipwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, bila shaka utaheshimu cha mtu, utaheshimu amana uliopewa na viumbe wenzako, utaheshimu utu wa mtu, utamvunjia heshima kabisa. Unapohisi kwamba wewe kuna siku Mwenyezi Mungu atakuuliza, bila shaka utakwenda kwa mujibu wa Uislamu. Ulimi wako utachunga, hutatamka neno ambalo la kuweza kuwaudhi weziwa, hutomsengenya mtu kupitia ulimi huo, hutosema uongo kupitia ulimi huo. Wasaddaqa bilhusna, na akaiamini siku ya mwisho, fasanuyassiruhu, mtu huyu sisi tutamfanyia wepesi, lilyusra, tutamuelekeza kwenye mambo yaliyo mepesi. Wa amma man bakhila, ama yule ambaye amefanya ubakhili, amefanya roho mbaya kwa kitu alichonacho, wastaghna, na akatosheka na malipo ya Mwenyezi Mungu kwamba hayana maana, wakadhaba bilhusna, na pia akakanusha siku ya malipo kwamba hakuna. Fasanuyassiruhu lilusra, huyo tutamuandalia safari ngumu ya kwenda kwa Mola wake akhira. Wama yughni anhu, na wala yeye hakitomsaidia mtu huyo, maluhu, mali yake alokuwa nayo hapa duniani, huko akhira haitomsaidia. Idha taradda, wakati atakaposukuma katika moto wa Jahannam, atakaporembewa kwenye moto wa Jahannam, haitomsaidia mali yake. Ikitadi atasema ma aghna anni maliya, mali yangu leo haijanisaidia kitu. Halaka anni sultaniya, hata pawa zangu leo hazifui dafu, ni kwamba naingia motoni. Wama yughni anhu maluhu, haitomsaidia mtu mali yake idha taradda, wakati atakapotumbukia katika moto wa Jahannama. Si kwamba labda zitaletwa mali zake pale wapee malaika wamtoe, hakiwezekani. Inna alaina lalhuda, hakika kwetu sisi ndiko kunako uongofu, kumwelekeza mtu, taufik ya kuweza mtu kupelekwa katika mambo ya kheri, basi iko kwa Mwenyezi Mungu. Wa inna lana lal akhirata, na kwa hakika sisi tunao umiliki wa kumiliki akhira, wal ula, na hata pia sisi tunao umiliki wa kuimiliki dunia. Tuangalie wanawachuoni wametoa mchango gani kabla kwenda katika maana ijmali, kwa sababu katika nafasi hii kuna makundi ya binadamu wengi waliopotea na kudai kusema kwamba mimi kama Mwenyezi Mungu ameniandikia kwenda peponi nitakwenda tu, na kama Mwenyezi Mungu amenikadiria mimi kwenda motoni basi hata nifanyeje mimi nitakwenda motoni tu, sina la kufanya. Kwa sababu ya aya hizi mbili ambazo wa amma fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, na nyingine fasanuyassiruhu lilusra. Pahala hapa pamekoroga jopo kubwa la binadamu. Sasa tuangalie wanachuoni au mtume azungumza nini wakati masahaba baada ya kutamkwa aya hizo wakasema kumwambia mtume, sisi kwa kuwa na Mwenyezi Mungu ashakadiria hivyo, basi sisi tukae tu na tukae tusubiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu yalivyo.
Hapo pana qadar ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na aya fasanuyassiruhu lilyusra na fasanuyassiruhu lilusra. Al-allamatu Saleh Fawzan ibn al-Fawzan, al-allamatu al-Fawzan anasema innahu subhanahu, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya'lamu adada man yadkhulu aljannata, anajua idadi ya binadamu ambao wataingia motoni, anajua hilo, nani na nani ataingia motoni, basi Mwenyezi Mungu anajua. Waman yadkhulu nara, na Mwenyezi Mungu anajua idadi ya binadamu ambao wataingia motoni vile vile, anajua idadi ya watu ambao wataingia peponi, na anajua idadi ya watu ambao wataingia motoni. Wengine washakufa na wengine wako hai, Mwenyezi Mungu anajua. Wadhalika fi ilmihi al-azali, na kujua hilo katika elimu yake ya tangu na tangu huko. Wa anna ma qaddarahu Allahu ta'ala, na ama kile ambacho Mwenyezi Mungu amekikadiria, la yuzadu fihi, hakizidishwi kitu hicho. Ashakikadiria kitu, basi Mwenyezi Mungu hakizidishi kwa kitu hicho, hakizidishwi kabisa na malaika hata na yeye mwenyewe. Wala yunqasu, wala hakipunguzwi. Kama kitu amekikadiria, basi Mwenyezi Mungu hapunguzi kabisa. Wa min dhalika, na kwa ajili hiyo, annahu ya'lamu ahla aljannati, kwamba yeye anajua watu wa peponi ni wepi, ni wangapi, wa ahla nari, na anajua watu wa motoni ni wepi na kina nani. Wa ya'lamu ma hum, na anajua Mwenyezi Mungu yale ambayo wao amiluna, watakuja kuyafanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu anakuangalia tu, anakutizama tu utafanyaje. Ahadi uliomuwekea yeye alipouliza mkataba mliowekeana wewe na Mola wako, alipowauliza alastu birabbikum, je, mimi sikuwa Mola wenu? Viumbe wote wakakiri kwamba wewe ndiye, shahidna, tunatoa ushahidi juu ya hilo na tunafunga mkataba. E bana nyinyi, antaqulu yauma alqiyama, msije mkafika duniani mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi baada ya kufika duniani tulighafilika na ahadi hii. Au taqulu, au msije mkafika pahala mkasema sasa mshayaona yakupo na kujaa moto ya jahannam na nguruma kule, mkaja mkasema innama asharaka abauna min qablu, waloanza kushirikisha hasa wakatutosa katika moto wa jahannam ni baba zetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni watoto baada yao. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, ndo Mwenyezi Mungu basi unatuangamiza kwa aliyofanya ubatilifu wazee wetu hawa. Mimi hayo kwa hakika sitokubaliana nayo. Basi Mwenyezi Mungu anajua ma hum amiluna, yale ambayo watayafanya binadamu. Kwa hivyo kama unalijua hilo, ambatana na Mola wako, fanya uhusiano baina ya wewe na Mola wako, acha walio na watu watakupoteza. Nu'minu bidhalika, sisi Waislamu tunaamini hilo kwamba Mwenyezi Mungu anajua idadi ya watu watakaoingia motoni na watu watakaoingia peponi, na anajua yale ambayo binadamu watakuja kuyafanya. Mwenyezi Mungu anajua, sisi tunaamini hivyo. Naamini bidhalika, tunaamini hilo. Wanatajihu ila al-amal, na sisi tunaelekea kwenye matendo basi. Wala natanakashu fil qada'i, wala sisi hatuulizani kutoa fikra mbalimbali tukajadiliana katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu, wal qadar, na katika mipango yake Mwenyezi Mungu. Kaifa, kuuliza kwa nini sasa, au walimadha, na kwa sababu gani, wa kaifa yuhasibu, na itakuwaje Mwenyezi Mungu ahesabu, amtie hesabuni, ala shay'in, juu ya kitu ambacho Qad qaddarahu, tayari Mwenyezi Mungu mwenyewe ashakikadiria. Inakuwaje amwingize mtu kwenye uwanja amhesabu pale, na ilhali ya kuwa yeye mwenyewe ashamkadiria kuingia motoni? Inakuwaje? Hapana kuuliza hivyo, sisi tunaamini tu basi, halafu sisi tunaelekea kwenye matendo. Tukiulizia hivyo tutakuwa sisi kwa hakika tunapoteza wakati na jawabu hatuipati, na takuwa sisi tumeingilia maamuzi ya Mwenyezi Mungu, tunatovuka adabu kwake. Alwajibu alaika, kilichopo cha wajibu kwako Muislamu, fi'l taati, kufanya matendo ya taa, wajtinabil maasi, na kujiepusha na makosa madogo madogo na makubwa vile vile, kuanzia ulimi, mikono, miguu, kusengenya. Falaisa sha'nu al-abdi, halikuwa kabisa jambo la mtu ataftish, kufanya uchunguzi. Haimuhusu kabisa mwanadamu kufanya uchunguzi fi sirri llahi azza wa jalla, katika siri za Mwenyezi Mungu alizoamua. Wa mukhasamati rabbi, na kuweza kugombana na Mwenyezi Mungu, kwa nini akanifanya hivi mimi, na kuwaje mambo hayo. Innama sha'nuhu, jambo lake Muislamu al-amal, ni kufanya kazi tu basi. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, lama akhbara nabiyu sallallahu alaihi wasallam, wakati alipotoa habari Mtume ashabahu, kuwasimulia masahaba wake, anna ma minhum min ahadin, ya kwamba hakuna miongoni mwao yoyote illa maktubun maq'aduhu, isipokuwa makazi yake yamekushaandikwa, min aljannati, huko peponi, kwamba huyu makazi yake yatakuwa peponi, au maq'aduhu minan nari, au makazi yake yatakuwa motoni. Alipolisimulia jambo hilo kwa masahaba, qalu, masahaba walimwambia Mtume, ya Rasulullah, e Mtume, ala natakilu, basi kama kwa namna hiyo basi tuache tu, basi sisi tusiache, tukae tu, si tukae tu ala kitabatina, juu ya maandishi yetu ambayo tayari Mwenyezi Mungu ashatuandikia tangu alipotuumba huko kwenye matumbo ya mama zetu, kabla ya kutoka bado. Wanaturuka al-amala, basi hapana budi sisi tukae tuache ibada sisi kwa namna hii. Hata mtu afanyeje itakuwa na wasiwasi, kwa sababu kila mmoja ashaandikiwa makazi yake motoni au peponi. Sasa inakuwaje? Kuna haja gani sisi ya kuchuna nyuso zetu? Kuna haja gani sisi ya kusimama usiku? Kuna haja gani sisi ya kukesha na njaa? Inakuwaje mambo hayo? Kuna haja gani sisi ya kuacha huru watumwa? Kuna haja gani ya kutoa vyetu, mali zetu, kuacha wake zetu tukakufuata wewe? Kuna haja gani? Ikiwa ni hayo, sisi hatuna budi basi tukae na maandishi yetu, tusubiri tumaamuze Mwenyezi Mungu. Wanatruka al-amala, na tuache kufanya ibada sisi. Qala, Mtume akaambia, la, hapana kufanya hivyo. I'malu, fanyeni ibada. Fakullu muyassirun, fakullu muyassirin au muyassarun, kila mmoja katika binadamu, kila mmoja katika nyinyi atawepesishwa lima khuliqa lahu, atawepesishiwa kuyafuata yale ambayo ameumbwa kwa ajili hayo. Nani atathubutu kusema kwamba mimi nimeumbwa kwa ajili ya kwenda motoni? Hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba nafsi, alhamaha fujuraha wa taqwaha, alifahamisha uovu wake na uchaji wake. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, mwanadamu huyu akamfahamisha jinsi gani ya kuweza kumwabudu Mola wake. Na kama utaupasua moyo wa mtoto mdogo anapozaliwa pale, basi utakuta kwenye moyo wake kuna la ilaha illa Allah imeandikwa mule. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa basi kinazaliwa katika maumbile ya kumwabudia Mola wake. Ndiyo fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu alimwambia mwanadamu hivyo jinsi ya kumwabudu yeye. Fa abawahu, anapofika duniani mtoto, wazazi sasa kazi yao ni nini?
Kazi ya wazazi kwa mtoto huo, yuhawidanihi, wanamfanya kwamba ni Myahudi, au yunasiranihi, au watamfanya mtoto huyo kwamba awe ni Mkristo, au majisanihi, au watamfanya mtoto huyo aabudie moto. Utawaona watoto wetu, ndugu zetu, wanafata mila za Kiyahudi, wanaandika nje au misalaba kwenye mikono yao, kwenye mabega yao, au mwingine kwenye mgongo. Na sasa hivi hata wachezaji mpira, anapofunga mchezaji mpira goli la zuri kabisa la kimataifa lenye kupendeza, anakwenda mwisho uwanja kwenye kona kule na kuinua ndole mbili, ili ni ibada maalum ya kuweza kuabudia mshaitani. Kaona wapi? Ameona kwenye timu za nje huko. Akifika mtoto duniani anaanza kuona mzogozogo sasa. Basi Mtume anamwambia i'malu, fanyeni ibada, fakullu muyassarun, kila mmoja mwenye kuwepesishwa, lima khuliqa lahu, kwa yale ambayo ameumbiwa. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa jambo gani? Amekuumba kwa jambo la ibada. Kama kakuumba kwa jambo la ibada, anakuwepesisha huko huko anakuumbia. Hatokubali kabisa Mwenyezi Mungu kwamba kiumbe wake aangamie. I'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu. Hapa shekhe ndo akaweka aya inna sa'yakum la shatta, hakika binadamu kufanya kwanu ibada kuko tofauti. Fa amma man ata, ama yule ambaye atatoa chake kumpa mwenzake mwenye shida, wattaqa, na akaogopa ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kubania kitu akaogopa kufanya hivyo, akaona bora atoe isalimishe nafsi yake. Wasaddaqa bilhusna, akaiamini siku ya malipo, au wasaddaqa bilhusna, akaliamini tamko la la ilaha illa Allah na akalifanyia kazi. Fasanuyassiruhu lilyusra, huu tutampeleka kwenye njia iliyokuwa nyepesi kabisa, tutamwepesishia katika kufata kheri. Wa amma man bakhil, as-sababu min al-abdi nafsihi, basi sababu inapatikana kwa mja mwenyewe, kwa mtu mwenyewe. Imma an yus'ida, imma an yas'uda, imma mwenyewe akubali kuwa mwema, wa imma an yashqa, na mwenyewe bila ya kutiwa kamba akubali kuwa yeye muovu. Wa amma man bakhila, mambo kuna mawili, amma man ata wattaqa wa amma man bakhila, ama yule ambaye atafanya choyo na roho mbaya, wastaghna, na akatosheka na thawabu za Mwenyezi Mungu, hana haja nazo, wakadhaba bilhusna, na akalikanusha tamko la la ilaha illa Allah, au akaikanusha siku ya malipo, fasanuyassiruhu lilusra, hutampeleka kwenye hesabu iliyo ngumu, kwenye mambo magumu. Falmatlubu minna alamal, kinachotakikana kwetu sisi yenye ndugu Waislamu kufanya ibada as-salih, ibada zilizokuwa njema, watarku al-amali al-sayyi, na kuacha matendo yaliyo mabaya. Amma al-ihtijaju bilqada'i, ama mtu kutia hoja kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu, walqadari, na kwenye mipango yake, falaisa bi'udhur, huwa hauhesabiki kwamba ndo sababu ndo tatizo. Fa inna Allah azza wa jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliotukuka, qad bayyana lana alkhaira, amekwisha tubainishia sisi kheri, washarra, na pia Mwenyezi Mungu huyo amekwisha kutubainishia sisi shari. Falaisa hunaka udhurun, hakuna sababu utakazo kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu ukatoa kwamba mimi nilikuwa hivi. Hapana kabisa. Fannasu, sasa watu yaqauna fi mashakili, waingia kwenye matatizo, bisababi dukhulihim fil ashyai, kwa sababu ya kuingia kwao kwenye vitu ambavyo laisat min ikhtisasihim, si katika mambo ambayo yanawahusu wao. Walipoingia kwenye matatizo ni kwa sababu wameingilia mambo ambayo hayawahusu. Fayaqulu, hufika wakati mtu akasema, in kana Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu qad kataba li, ameniandikia mimi, an adkhula aljannata, kuingia peponi, dakhaltuha, basi hata nifanyeje mimi, kwa vile Mwenyezi Mungu ashaniandikia kuingia peponi, basi lazima nitaingia.
Wako binadamu wanasema hivyo. Wa in kana, na iwapo Mwenyezi Mungu huyo qad kataba li, ameniandikia mimi an adkhula an-nara, kuingia motoni, dakhaltuha, basi moto huo mimi nitauingia, hapana ujanja, hata nifanye ibada namna gani. Wako binadamu asema hivyo, wala ya'malu shay'an, na yeye wakati anasema hivyo ndo utamkuta maskani, wala hajishughulishi na ibada ya aina yoyote. Kinachompoza ni kwamba yeye, kwamba Mwenyezi Mungu kama kamwandikia kuingia peponi atafanyaje? Ataingia tu. Fayuqalu lahum, panasema kuambiwa mtu huyu, anta la taqulu bihadha fi nafsik, wewe usiseme haya kwa nafsi yako. Hal taqudu, je, ukiuliza swala gumu mno, unakaa wewe fil baiti, nyumbani kwako, watatruku talaba arrizqi, na unaacha kabisa jambo la kutafuta riziki. Wataqul, halafu unakaa nyumbani unaacha kutafuta riziki, na wewe unasema in kana Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu qad kataba li rizqan, ameniandikia mimi riziki, fasayuyassiruhu li, basi hiyo kwa kuwa nimekaa kitako nyumbani, basi Mwenyezi Mungu ataiwepesisha riziki hiyo, itanifuata nyumbani mimi. Unasema hivyo? Au takhruju wa tas'a, au unatoka na unafanya bidii, watatlubu rizqa, na unatafuta riziki. Albahaim. Sasa kama unatoka wewe, haiwezekani kabisa mtu kukaa nyumbani tu, bal anatoka kwenda kuitafuta riziki, kwa sababu albahaim, hata wanyama, watuyur, na ndege ambao hawana akili, la taqudu fi aukariha, hawakai kabisa kwenye majumba yao, bal takhruju, bal kwa ile ilham ambayo Mwenyezi Mungu amewapa wanatoka, watatlubu rizqa, na wanatafuta riziki ndege. Wajaa fil hadithi, na maneno hayo wakaja katika hadithi, Mtume kasema, lau annakum, lau nyinyi Waislamu, lau kama nyinyi Waislamu, tatawakkaluna ala Allahi, mnategemea kwa Mwenyezi Mungu, haqqa tawakkulihi, ukweli hasa inavyostahiki kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, la razaqakum, musingepata tabu, msingehangaika, msingeteseka, angali waruzuku Mwenyezi Mungu kama yarzuku taira, kama vile ambavyo anampa riziki ndege. Taghudu khimasa, wanatoka ndege wakiwa na njaa, wataruhu bitana, wanarejea majumbani mao wakiwa tayari wamekwisha shiba, na wala wao hawana account pahala, hawakufungua account benki, hawana mishahara maalum kwamba labda kila mwezi wapewe mshahara kadhaa. Hapana kabisa. Wao taghdu khimasa, wanatoka majumbani wakiwa na njaa, wataruhu bitana, wanarejea wakiwa tayari wamekwisha shiba. Fallahu, sasa Mwenyezi Mungu fataraha, amemuumba ndege huyo ala talabi riziki, juu ya jambo la kutafuta riziki, wa ala fi'li alasbabi, na kamuumba kwamba ndege huyo atafute sababu. Na ndiyo maana mapema kabisa wakisha swali tu watu alfajiri, basi utamkuta kuku njiani achakua chakua, afanya sababu. Inakuwaje binadamu? Wahiya albahaim, na wao ni wanyama. Wa anta rajulun aqil, na wewe unasema hivyo, ikiwa mimi Mwenyezi Mungu ameniandikia kuingia motoni nitaingia, na kama kaniandikia kuingia peponi nitaingia peponi. Unasema hivyo, wanyama wanatoka kutafuta riziki, je wewe? Basi kwa hakika insha Allahu taala tufike hapa. Maana kalimati ya aya mbili tatu hizi katika sura Al-Laili tutakuja kuzipitia darsa inayofuata mbele insha Allah taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.